Uzuri zaidi, wakati tunaanza show tulifungua na wimbo wa Mad Ice Wange. Mad Ice sasa hivi anatusikiliza. Kwa muda si mrefu, yes.
Ah, my brother from another, but my brother.
Tutaungana naye muda si mrefu kuzungumza naye kutoka Finland.
Dada kanipigia simu wetu, umetoroka nyumbani, hawajui hata kisa nini, hata kisa nini, habari zimetapaka mjini, una ujauzito ulopewa na mpiga debe, na mpiga debe, Nzela mama, mama nakuita mwana, mama kuone mwana, mama nakuita mwana, toleka mama kuone, oh Nzela, oh Nzela, ayoyo Nzela wa mama, oh Nzela, oh Nzela mwana yiki, oh Nzela, agi Nzela mwana wa kwetu mama, oh Nzela, sikia.
Wewe. Ah.
Soy hombre muy raro que me gusta lo mejor. Amores na mi fartani ni ar dinero ni al amor. Si no entiendo a mi caballo, por la cela ya mi voy. Wastela la suela luna y las dicen donde voy. Ay, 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 amor. A mi morena de mi corazón. Ay, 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 amor. A mi morena de mi corazón.
Wacha miziki ya miziki.
Unaliacha kompanya.
Kwa mtazamaji wa
Miziki ya miziki.
Yeah, miziki ya miziki.
Showcase, karibu sana kama unaungana na sisi. Hii ni Showcase na tuko na gwiji kwenye muziki wa sasa hivi huu ambaye anaufanya
Miziki ya miziki.
Miziki
miziki ya miziki, Tony
Yes, my
ya miziki.
Paul Banana Zorro mwite hivyo, na tayari hewani yupo Mad Ice all the way kutoka Finland.
brother. Oh yeah, we are here.
Nataka tuzungumze naye pia machache kuhusiana na miziki ya miziki. Ongea na Banana Zorro kidogo hapa, tupige story mbili tatu kuhusiana na miziki ya live.
Ya miziki.
Mad Ice, mambo vipi brother?
Safi ndugu yangu, kwema?
Kwema, habari za Helsinki?
Helsinki.
Helsinki tuko poa, ni baridi tu, tuko kwenye baridi.
Ah!
I say, ongereni.
Mzungu mweusi we.
Unamsikia Banana anakuambia mzungu mweusi.
Ah, mzungu mweusi ndugu yangu. Ndugu yangu.
Banana, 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 topo
Bwana ndugu yangu. Bwana ndugu yangu mzee wa Mwanza, untaki.
Director, mtuletee hapa tupige naye story hapa nyuma huyu bwana. Tuletee huyu Mad Ice hapa. Ehe. Mad Ice.
Oyo
Mnatunyima nini Finland?
bwana, sasa hivi tuko kwenye baridi,
Huyo.
Yes.
ni baridi tu. Sasa hivi ndio kitu ambacho kinatusumbua sana, na corona of course.
Bwana tume Okay.
Nadhani kwa upande wenu hali yawezekana kwamba mnaendelea na mambo kama kawaida, ila kwa sisi hapa tumekuwa tumebanwa kwa muda.
Yes. Okay. Sisi
Yes, so kwa hiyo baridi na corona,
hali imetulia kidogo. Niko na Banana Zorro hapa, amefurahi kusikia kwamba tunazungumza na mkongwe mwenzie
Ah, ndugu yangu. Ah, sio Kongo, sisi ni Wanyamwezi long time.
ndugu yangu ndio huyo.
Wanyamwezi.
Mad Ice, my brother. Unajua jina lake ni nani?
Mgeukie kidogo, mgeukie kidogo.
Bwana Mad Ice. Unajua hajui jina lake. Unajua jina lake huyu anaitwa Mad Zorro na mimi ni Banana Ice.
Bwana
Oh.
Yeah.
huyu ni bwana, yeah, those are our names. Kwa hiyo ukitukuta na mzee pale, mzee Zorro, utasikia anakuambia Mad Zorro njoo hapa, unaona, alafu na Banana Ice pale. So kwa hiyo
Banana Ice.
Oh yeah, oh yeah.
Wow.
Bana, long time my brother. Bana, good to see you mzee mzima.
safi ndugu yangu, nipo and good to hear from you.
Oh.
Siwaoni, mbona mmejificha ama?
Tumejificha kidogo ila sisi tunakuona vizuri, nataka tukuone kwa ukubwa zaidi.
Ya, ili ujae utoshe kwenye hizi TV kubwa za hapa za kisasa.
Sasa nisaidie kitu kimoja.
Banana, banana, mzee wa mavocals, niambie.
Hem tuambie namna ambavyo unauona muziki wetu hasa Muziki wa Tanzania na vijana ambao wanaingia kwenye kupiga muziki live?
Ba, niko poa.
Ndugu yangu, ukiniuliza hilo swali ninauonaje mziki wa Tanzania, unataka watu waanze kunitukana kwa sababu nawaambiaga ukweli na ukweli hawaupendi.
Na sisi tunataka ukweli kwenye show
Sio kweli.
Nadhani nachoweza kusema au nachosema kama kila siku ni kwamba mziki wetu, yes, watu wanasema unaendelea na wengine wanasema labda uko stagnant, umefika sehemu ambayo yani kwamba haueleweki unaenda wapi, umesimama, yes.
umesimama,
Alafu kuna wengine ambao nadhani wanajitahidi kufanya vitu ambavyo ni tofauti, ni wachache, but kwa sasa nina miaka 2 sijaja nadhani Bongo, so kwa hiyo siwezi kukaa nianze kuongelea kinachoendelea sasa hivi kwa Bongo, ila ukisikiliza kazi ambazo zinatolewa all the time, mara nyingi ni kama unajiuliza ni kitu gani kinachoendelea na unashindwa kukielewa. Alafu kuna ile kwamba tunafuata labda ni huyu msanii tu basi, na wengine wanataka wakopi huko huko, kila kitu kinaenda humo humo basi. Sasa umesema kuhusu swala la live, nimefurahi kuona kwamba kuna makundi ambayo yani wanajitahidi kufanya live na wasanii wengi wameanza kuona umuhimu wa live music.
Okay.
So ukishajua umuhimu wa live music ni kwamba unaanza kuelewa thamani ya mziki wako we mwenyewe na kile unachowapa watazamaji. Mtu anaweza kusema kwani ambao wapigi na bendi kwamba sio wasanii na hawana thamani? Wanayo thamani, lakini nakumbuka, nitatoa mfano, miaka ya nyuma wakati Diamond ameanza, alikuwa ni mtu ambaye anakupigia show as a performer. Katika watu ambao nawaambia kwamba mimi as a performer I salute Diamond, namsalute as a performer.
Okay.
Kwenye entertainment ile kudance nini twende. Kwenye uimbaji ndio nilikuwa napata tatizo. Na nakumbuka niligusia hilo swala, watu wakasema kwamba nimemtukana, sijui simpendi na beef. Mimi sina beef na mtu, sina haja kuwa na beef na mtu. Ila kitu ambacho nilikuwa nawaambia kwamba atakapoanza kufanya live thamani yake itapanda, itakuwa more 2 or 3 times. Na alivyoanza it was obvious straight. Na nakumbuka show yake ya kwanza kabisa ya live ilikuwa Mbagala kama sijakosea.
Okay.
Ule kwa kuna ukumbi mkubwa.
Yeah. Da live, da live.
Da live.
Show yake. Yeah, exactly. It was controversial. Wengine waliiponda, wengine wakasema, wengine sawa. But at least alichukua hiyo hatua na tangia hapo hajarudi nyuma, akawa kwamba anapiga live. Na hiyo ilifanya change kubwa kwenye muziki wake, yani ile thamani iliongezeka. Okay?
Sawa.
Tuje kwa wasanii wengine.
Kwa kifupi.
Wapo, yes.
Nasema tuje kwa wasanii wengine kwa kifupi kabla sijakuuliza swali la mwisho.
Kwa kifupi. Yes. Wasanii wengine tukienda wakianza kuona umuhimu wa live wataona kwamba kuna thamani, muziki wao utathaminika zaidi na pia kuishi sana. Yani utaishi zaidi kama sijakosea. Tuseme hata ikifika kwenye recording, kama wataanza kwamba nikicompose wimbo wangu nijaribu hata nikifika kwenye recording niupe live touch kidogo.
Okay.
Nichukue vyombo kwamba ikifika kwenye live performance inakuwa ni rahisi sana. Wimbo wote ukichukua tu ukifika kwenye gitaa hapo unaondoka yani. Itafanya nadhani mziki wao uishi zaidi, ingawa wanafikiri kwamba ukipiga live ndio unakuwa mtu wa dance, umeshakuwa wazee kama sisi tunavyoitwa wazee.
Kama wewe na Banana mmeshakuwa wazee sasa hivi.
Ah, kwa mujibu wako. Nah. I'm just getting started, my man.
Kuitwa mzee, it's not a problem. It comes with wisdom.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na vitu ambavyo navifahamu wao vijui. Kwa hiyo kuna vijana wengi wameshiwa ni wa zamani, naambia unanizidi nini? That's the first thing.
Okay.
Tukienda kwenye live performance unaweza kusimama na mimi kama mimi ni mzee.
Uwezi.
Vocally utaanza sawa, utacheza, utakata mauno sawa, ni hapo utanizidi. Lakini vocally na ile nitakacholeta kwenye stage, you do not want to mess with someone ambaye ana experience yake na uzee wake.
Sawa. Sawa, tukiwa tunamalizia Mad Ice. Unamzungumziaje mzee mwenzio hapa Banana Zorro?
Mzee nani mwanangu mzee? Wewe mzee mwenzie. Wewe hebu subiri kwanza. Mad Ice. Mad Ice. Hebu subiri kwanza TC. Mzee ni mzee Zorro, mzee Bichuka au ndo wazee? Umeelewa?
Yes.
Hatunamaanishi kwamba tunakataa uzee.
Sikiliza.
Ukongwe wako wa muziki ndo tunakuita mzee.
Au sio, lakini sio mzee.
Simaanishi kwamba wewe ni mzee.
Ukiniita mzee sasa kwa sababu wewe
Gwiji la
Mimi mwenyewe pia ni
utakuwa mzee zaidi.
muziki.
mzee.
Lakini wewe umekubali mimi sio mzee, mimi hapana. Hapo wewe mzee gani? Mzee uko hivi, umeona. Kwa tutazeeka wakati ukifika.
No, mimi
Ukifika.
Ukifika sasa hivi bado hujazeeka.
Hakunaga mzee wa miaka 38 duniani, worldwide man, hakuna mzee huyo bwana.
Hakuna vijana.
Huyu mzee yuko wapi?
Ah, nimefuta kauli bwana.
unaona
Sio mzee.
Unamzungumziaje Banana Zorro kijana
Kijana mwenzako.
Tena mimi ndugu yake.
mwenzio?
Mimi ndugu yake.
Unamzungumziaje ndugu yako?
Zorro bado kijana, ndugu yangu, mdogo wangu.
Sawa.
Anyway, ni mtu ambaye nimekuwa nathamini kazi yake kuanzia enzi zile unakumbuka walikuwa wanavaa suti zile, nakumbuka walikuwa wawili
Okay.
Bill of M.
Bila VM.
Bila vem na suti zenu kubwa. Kwa hiyo mimi I was like, these kids are bloody good. Kipindi hicho mimi nipo Sign Club, nadhani hata kabla sijaenda Sign Club nilikuwa nikipiga cover yoyote ya mziki wowote.
Yeah.
Naona madogo hao, nilikuwa napenda sana kazi mpaka tunakuja kufahamiana, kuwa ndugu na mzee Zorro na kuja always I respect what nani kitu Banana anachofanya, na uendelee ndugu yangu kufanya kazi yako.
Okay.
Anakupa mambo ya Michael Jackson, yani unasema hello, nani huyu hapa eh? So endelea ndugu yangu kufanya unachokifanya, na unapopata nafasi kuwashika mkono wa vijana wadogo zetu ambao wanapenda live music, please show them, wasifikirie kama walichosema kwamba Bongo Flava ikipigwa live haimaanishi imebadilika dance.
Oh yeah. Much love, my brother.
No, ni mziki ule ule,
Oh yeah.
Yeah.
ila ni kupiga tu live,
Live, okay.
That's true, my brother.
unaongeza tu thamani basi, that's all.
That's true.
Sure.
Yeah. So washike mkono ambao unaweza, alafu maisha yaendelee.
Mad Ice.
Tunahitaji kuweka mbegu.
Sawa, Mad Ice. Sisi tunakushukuru sana.
Bro.
Tunakutakia kila la heri huko Finland. Karibu sana nyumbani Tanzania.
Nashukuru ndugu yangu. Asante, nitakujulisha nikiwa nashuka. Ila
Tutegemee nini kutoka kwako hivi karibuni?
kwa sasa ni kuambia hata kipindi cha nyuma kwamba nilikuwa bado naandaa an acoustic album. So kwa hiyo imenichukulia muda na nataka nichukue muda wangu mpaka ikawe sawa. Ikishakaa sawa
Okay.
Unavyotaka, yeah.
exactly, then I'll bring it out to the people.
Alafu nimeona pia, nimeona.
Ila waendelee.
Kuna kitu nimeona. Kuna kitu nimeona, nitakwambia baadaye.
Umeona? So kwa hiyo
Nitakuja private kukuambia nimeona. Hatari wewe.
sasa kwenye nani wimbo ambao upo kwa sasa hivi ambao ningependa nipate support yenu sana ni Kidogo.
Okay.
Kama hali itakaa sawa tafanya video itoke, na watu bado wana demand sina video itoke. I'll do my best kila kitu kitoke, but for now naombeni mnivumilie.
Okay.
Haina neno, tunakushukuru sana Mad Ice.
Yes, mnivumilie nitawapa mdogo mdogo.
Sawa.
Bwana, nashukuru sana kwa kunialika.
Tunashukuru sana, asante kwa time yako. Tuko na Banana Zorro, acha tuendelee naye hapa.
Yes. Poa poa, lakini mwambie aendelea, at least atupigie tena kama ni mapenzi. That's a beautiful
Bana kama ni mapenzi.
Oh yeah, my brother, for you my brother.
Basi for you. Hii hapa kwa ajili yako.
Kama ni mapenzi hani, basi yamejisi zamani. Mbona sasa huonekani, sikuoni hata nyumbani. Kama ni mapenzi hani, nahisi tulikuwa zamani, maana sasa tuonani. Je, ni mapenzi gani? Ilikuwa kama hadithi, hadithi tamu ya mapenzi ambayo sasa imefikia mwishoni. Yalikuwa ni mapenzi ya waliowahi kuwa wapenzi ambao sasa wamefikia mwishoni. Inaniuma moyoni, lakini najificha, na tabasamu usoni inanisikitisha. Yule mrembo nilompenda vibaya kanitenda, licha ya mapenzi nilompa, eti leo kanitupa. Kosa nilotenda kwake silijui, ama ni mapenzi ndiyo siyajui, hapa nilipo sijitambui. Yeah, yeah, yeah. Oya, nimemwongezea madaisi ya mwisho haikuwepo kwenye wimbo.
Hey, kama ni mapenzi
Yeah.
Yeah, yeah.
hani,
Wewe madaisi anaimba sana. Lazima upige mkwara.
mbona sasa huonekani? Haya ni mapenzi gani?
My brother.
Bwana babu kubwa, nafurahi sana kukuona, kuongea na wewe. Tutawasiliana tena baadaye, my brother.
Haina noma, shukrani sana Mad Ice.
Inshallah, asanteni sana.
Poa poa.
Tompo.
Pamoja pamoja.
Poa poa. Mtazamaji wa Showcase, umeona namna gani ambavyo tunaufanya mziki uwe kama sentensi zinazotembea, si ndio?
Yeah, yes, my brother.
Kutoka Tanzania to Helsinki, Finland, tunaunga pamoja. Tumeenjoy.
Ah, tuna enjoy sana na ni jambo kubwa sana na zuri, na hongereni kwa kufanya show hii ya muziki nzuri kama hii kwa kweli.
Enjoy good
Muziki ya muziki.
Yeah, I'm having a great time.
Sure.
Yeah.